بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، وزدنا علما يا كريم. Kwa mujibu wa ratiba yetu tuliyoisoma jana, ratiba ya mwaka huu wa masomo wa 1444 min alhijrati an-nabawiyya, leo hii katika usiku huu tutakuwa na darsa ya asiratu nabawiyya. Darasa hii kwa kumbukumbu yangu naona tulisimama tarehe 20 Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, ambayo ilikuwa ni sawa na tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka wa 2022 min al-milad, Lailatul Ahad. Tulisimamia katika ghazwat Badr al-Akhirah kisha hawadith. Nadhani ndio hivyo. Kwa hiyo leo darasa yetu itaanzia kwenye ghazwatu Dumatil Jandal. Ghazwatu Dumatil Jandal, tuanzie hapo, ambayo ni katika as-sanatul khamisa. Tushasoma miaka minne baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunaingia mwaka wa tano, matukio yaliyojitokeza katika mwaka wa tano wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Al-Madina. Tukio la kwanza ni ghazwatu Dumatul Jandal ambayo ilitokea mwezi wa Rabiul Awwal, kisha vita vya Bani al-Mustaliq, kisha atafuatia mingine. الشيخ محمد عفيف الباجوري المعروف بالخضر بك رحمة الله تعالى عليه وغفر له. السنة الخامسة، mwaka wa tano. Kama tulivyoeleza kwamba almuallif huyu rahmatullahi alayhi ameipangilia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila mwaka mmoja na matukio yaliyotokea. Kwa mfano, mwaka wa kwanza kuna tukio hili, hili na hili na hili na hili. Mwaka wa pili kuna matukio haya na haya, anayataja yale matukio. Mwaka wa tatu kwa kuna tasalsul kuzingatia miaka. Hivyo hivyo mwaka wa nne, kwa mwaka wa tano ameanza na tukio hili la Dumatul Jandal. Baada ya matukio yaliyopita tu ambayo tumeyasoma katika mwaka wa nne, sasa kuna tukio la kuna mwaka wa tano na matukio yake. Miongoni mwa matukio yaliyojitokeza katika mwaka wa tano ni matukio ya vita vilivyopiganwa katika sehemu ya Dumatul Jandal. Dumatul Jandal, vita hivi kama alivyoeleza vimepigwana katika mwezi wa Rabiul Awwal, Kiswahili wanasema mfunguo sita, ambao ulikuwa ni mwaka wa tano, ilikuwa inaafikiana na mwaka 626 Agosti mwaka 626 Ab, yani katika miladi. Kwa hiyo na watu hawa wa Dumatul Jandal wao ni sehemu katika kabila la Qudaa, miongoni mwa makabila ya Waarabu ambao wanaishi kaskazini mwa mji wa Madina, kiasi cha kama kilomita 600 hivi. Kuna Banu Asad, kuna Ghatfan, alafu kuna wao, na wao katika mipaka ya kabila la Ghasasina.
Yani wale Byzantine katika manasara wa Sham. Kwa hiyo walikuwa wakitaharaki kidogo kidogo kama atakavyoeleza hapa, kwa lengo la kutaka kuwapiga vita Waislamu, kwa sababu baada ya vita vya Uhud makafiri wengi walipata ujasiri. Makafiri wengi katika makabila yao walianza kupata ujasiri wa kutaka kuwachokoza Waislamu, kwamba kumbe Waislamu wapigika bwana, waweza kupigwa. Kwa hiyo wakawa wanapata ujasiri fulani hivi. Sasa anaeleza hapa fi Rabi'in al-awwal min hadha al-'am, katika mwezi wa Rabi' al-awwal katika mwaka huu, balagha an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam anna jam'an min al-a'rab bidumati al-jandal, kwamba zilimfikia habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kuna kundi katika mabedui walioko Dumatul Jandal, yadhulimuna man marra bihim, wanawadhulumu wanaowapitia wao, kila anayepita wanamfanyia dhulma katika miji yao. Kwa yadhulimuna man marra bihim, wanawadhulumu wanaowapitia wao, wale wanaopita kwao wanawafanyia dhulma, wanawazingira, wanawanyang'anya mali zao, wengine wanawaua, wanawateka. Walikuwa wakifanya hivyo, wanafanya muharaba. Wayasauna fil ardi fasada kadhalik. Kwa hiyo yaqta'una at-tariq, wanawavizia watu, wanachukua mali zao, wengine wanawaua, wengine wanawateka, wanawafanya mateka. Walikuwa wakifanya hivyo. Wa annahum yuriduna ad-dunuwa min al-madina, na kwamba wao wanakusudia kuisogelea Madina. Azma yao na lengo lao wanakusudia kuisogelea Madina. Wa annahum yuriduna ad-dunuwa min al-madina, dhibitini maneno Na kwamba wao wanakusudia kuisogelea Madina. Fatajahaza lighazwihim, akaandaa jeshi, akajiandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuwapiga vita wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa amelala, pamoja na kwamba yuha ilayhi, analitoa wahi, lakini alikuwa akiweka uyun na jawasis, watu maalum wakipeleleza na kusikia, kufuatilia habari za miji na makabila wanasemaje. Na hii ni katika namna ya kuchukua tahadhari. Kwa hiyo habari zikamfikia za yakini kabisa kwamba hawa jamaa lengo lao watakusudia Madina, kwa maana wafanye mashambulizi dhidi ya mji wa Madina. Wa kharaja fi alf min ashabihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka pamoja na watu 1000 katika masahaba zake. Albau inakuwa maana musahaba na upamoja, kwa maana maa. Ndio sasa wa kharaja fi alf, naam, fi wa kharaja fi alf min ashabi, na akatoka pamoja, fi kwa maana musahaba, pamoja na watu 1000 katika masahaba zake. Baada an walla ala almadina Sibaa ibn Urfuta al-Ghifari, baada ya kumtawalishia Madina Sibaa ibn Urfuta al-Ghifari. Akamwambia wewe utakaa hapa Madina, utawaswalisha watu, utahukumu baina yao, utayasimamia mambo yao. Hii ni kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ndio kiongozi wa umma, alikuwa akiweka manaibu wake au makhalifa wake anapoondoka katika mji. Walam yazal yasiru al-laila, walam yazal yasiru al-laila wa yakmunu an-nahara hatta qaruba minhum. Aliendelea, hakuacha kuwa anatembea katika wakati wa usiku na anajificha katika wakati wa mchana mpaka alipokurubia. Yani safari zilikuwa ni safari za usiku, wakati wa mchana wanatafuta mahali wanajificha, wanapumzika mpaka alipokaribia mji wa Dumatul Jandal. Hatta qaruba minhum, mpaka alipowakaribia wao. Falamma balaghahumul khabaru tafarraqu, ilipowafikia wao habari ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafarikiana sasa, wakatawanyika. Tafarraqu, wakatawanyika. Fahajama almuslimuna ala mashiyatihim wa ri'aihim, Wakashambulia Waislamu, wakawashambulia wanyama wao na wachungaji wao, wakawashambulia. Shawishi. Fausiba man usiba, wakawajeruhi waliojeruhiwa, waharaba man harab, na wakakimbia waliokimbia. Aliyekimbia alipata nafasi ya kutoroka akakimbia. Thumma nazala bisahatihim, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akashukia katika viwanja vyao, viunga vya mji ule, akawa ameingia katika mji wao wa Dumatu al-Jandal. Ni mji ambao kama anavyoeleza uko kaskazini mwa Najd, mwishoni mwishoni huko karibu na miji ya Sham. Kutoka hapo kwenda Dimashq ni siku 5 tu kwa safari za wakati huo, na kwenda Madina ni siku 15. Kutoka hapo Dumatul Jandal kusema urudi Madina, kwa sababu ni kilomita 600, kilomita karibu takriban 600, siku 15. Lakini kwenda Sham ni siku 5 Dimashq, ni karibu na Sham huko. Kwa hiyo akaingia katika mji wao. Thumma nazala bisahatihim, kisha akashukia katika viwanja vyao. Falam yalqa ahada, hakumkuta yoyote, watu wote wakawa wamekimbia. Wabatha saraya falam yajid minhum ahada, akavitawanya vile vikosi, akagawa kikosi watu 20 au watu kwenda huko, au watu 28 au 30, nyinyi nendeni huku na nyinyi nendeni huku, watafuteni popote mtakapowakuta muwalete hapa au muwaue. As-saraya, vikosi vile. Falam yajid minhum ahada, hakumkuta katika wao mtu yoyote. Farajaa alayhi salatu wassalamu ghanima, akarudi Mtume alayhi salatu wassalamu hali ya kuwa ni mwenye kupata ghanima, hali ya kuwa ni mwenye kupata ngawira. Wasalaha wa huwa aidu Uyayna ibn Hisn al-Fazari, na akafanya sulhu hali ya kuwa yeye ni mwenye kumwamkua au kumsalimia Uyayna ibn Hisn al-Fazari, wa huwa alladhi kana yusammihi alayhi salatu wassalam al-ahmaq al-muta', na yeye ndiye ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuita kwa jina la mpumbavu mwenye kutiiwa, mtu mjinga mpumbavu, lakini watu wake wanamtii. Yatokea hiyo wakati mwingine watu huongozwa na upumbavu katika sehemu zao, al-ahmaq al-muta'. Uyayna bin Hisn bin Hudhaifa bin Badr al-Fazari, Abu Malik, ambaye atokana na kabila la Bani Fazara. Haya, li'annahu kana yatba'uhu alf qanah, kwani kuna fataa au qanah, bilqafia au biltaa bilfaa. Na kuzia katika chapa nyingine zimeandikwa zote qanah. Nani kwa kufuata? Uyayna bin Hisn bin Hudhaifa bin Badr bin Amr bin Juwayya bin Ludhan bin Thalaba bin Adi bin Fazara bin Dhubiyan al-ahmaq al-muta'. Lakini iko haja ya kuangaliwa katika riwayati zilizokuja kuhusiana na yeye kupewa jina hili. Inshallah kwenye itabidi ikiwezekana kesho tusome darasa hii, yani nakusudia sira, kwa sababu kuna kisa hapa tutakisoma kesho peke yake inshallah, hadithul ifk. Kwa hiyo ikiwezekana tuliangalia suala hili la huyu Uyayna bin Hisn kupewa wasfu kwamba ni al-ahmaq al-muta'. Je, kuna riwaya iliyo sahihi yenye kuelezea hivyo? Riwaya sahihi au la? Haya, li'annahu kana yatba'uhu alf qanah, kwa sababu Ukitafsiri sasa kwa siyaq na maelezo yatakayokuja mbele, utaona kwamba maana yake itakuwa kwa sababu walikuwa ikimfuata yeye mifereji 1000. Qanat, mifereji 1000. Ukiangalia qanat ina maana zaidi ya moja, na miongoni pia maana ya qanat ni arrumh almuwajj, ni mkuki au hirba, inaitwa qanat. Na no shay wa kuntu idha ghamaztu qanata qaumin, la tamalizia kasartu kuubaha. Nani nimesoma yeye? Wa kuntu idha ghamaztu qanata qaumin kasartu kuubaha au tastaqima. Nimesoma katika fi al-mudhari, sawa, ilipofanya fi al-mudhari au tastaqima, sawa. Mambo gani? Mahali shahid qanata qaumi, maana yake nini? Baina maana mkuki. Haya, anasema wa aqta'ahu alayhi salatu wassalam ardan, na akamkatia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ardhi ambayo yar'a fiha bahmahu, atachunga katika ardhi hiyo wanyama wake, ala bu'di 36 milan min almadina, ardhi iliyoko umbali wa kiasi cha maili 36 kutokea Madina. Lianna ardahu kanat qad ajdabat, kwa sababu ardhi yake ilikuwa chunyu, kwa sababu ardhi yake ilikuwa kame. Kiswahili sema chunyu, kame, ardhi kavu, haina. Haya, nitakuja kueleza inshallah katika darasa itakayokuja. Sasa tunakwenda Ghazwat Bani Mustaliq, Ghazwatu Bani Mustaliq. Katika hili hapa pana faida kubwa kabisa kutoka katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba siku zote mtu anatakiwa anapozungukwa na maadui basi awe katika hali ya tahadhari, asikae akabuteka. Na hili wanalichukua viongozi na watawala katika nchi zao. Hakuna nchi imelala tu, watu huchukua tahadhari siku zote kwa kila anayeingia na kila anayetoka, na watu wakisikiliza habari zinazosema kuhusu wao, nzuri na mbaya, watu wasemaje, majirani wasemaje, na kuwaje, katika kutafuta usalama wao. Basi hivyo hivyo hata mmoja mmoja unapoishi na watu na ikawa watu hawako katika ukweli wa moja kwa moja, basi kuishi nao kwa tahadhari ni aula. Na husemwi au hambiwi kwamba ufanye tajasusi kwa watu, ufuatilie minong'ono yao, watu wakizungumza kwenye kipembe cha nyumba wasikiliza wasemaje, labda wanasema mimi. La, si maana yake, ila lazima uishi kwa tahadhari. Khudhu hidharakum. Waislamu siku zote wanaamrishwa kufanya namna hiyo, na watu wasifanye vitu ambavyo vitarudisha balaa juu yao na katika mujtamaa wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusubiri wale waje, alipopata taarifa tu ya kwamba hawa wana njama na makusudio, azma yao ni kuisogelea Madina na kuishambulia Madina, iliyo salama ni kuwafuata wao huko waliko. Kwa akawafuata, na wakati vita ilivyoingia katika ukri darihim au diyarihim, basi wakapatwa na dhulli na hawani, wakakimbia, wakaacha wake zao na watoto wao na kila kitu chao. Na hili pia lililowapata Bani al-Mustaliq ambao tunasoma habari zao hapa. Ghazwat Bani al-Mustaliq, vita vya Bani Mustaliq.
Banu Mustaliq nao vile vile ni kabila katika makabila ya Kiarabu, kwa sababu wao ni katika Bani Khuzaa, Khuzaa al-Azdiya, ambao asili yao ni katika sehemu kutoka Yemen. Asili ya saa ya Bani Khuzaa ambao ni katika al-Azd, kuna Azdi ya Shanua na Azdi hii, hawa asili yao wanatokea al-Yaman, ni kabila la Kiyaman. Zamani walikuwa wakiishi sehemu ya Qudaida na Usfan, Qudaida na Usfan, ambayo mpaka sasa ndio njia ya kutoka Makka kwenda Madina au Madina kwenda Makka. Ni sehemu iliyo karibu zaidi na Makka kuliko Madina, mji wa Bani au Banu al-Mustaliq. Kwa ni kabila Khuzaiya au Bani Khuzaa al-Azdiya al-Yamaniya, kabila la Kiyaman. Anasema fi Sha'ban, katika mwezi wa Sha'ban, balaghahu alayhi salatu wassalam anna al-Haritha ibn Abi Dhirar sayyid Bani al-Mustaliq, zilimfikia habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu Al-Harith ibn Abi Dhirar kiongozi au bwana wa kabila la Bani al-Mustaliq, alladhina saadu Quraishan ala harbi al-muslimin fi Uhud, Bani al-Mustaliq ambao walisaidiana na Makuraish, waliwasaidia Makuraish juu ya kuwapiga vita Waislamu katika vita vya Uhud, kwa sababu inafahamika kwamba katika vita vya Uhud walikusanya ahabish, makundi tofauti tofauti katika makabila na wale watu wao mbalimbali waliwakusanya katika jeshi la Makuraish kwa ajili ya kwenda kuwapiga Waislamu. Kwa na wao wakatoa makundi yao na majeshi yao yakaungana na Makuraish. Sasa waliposhinda katika vita vya Uhud, yani kwa maana Waislamu walipokuwa wamekhalifu na yakatokea yaliyotokea katika vita vile, kama nilivyoeleza mwanzo, watu wakaanza kupata ujasiri sana. Wao nao anasema wakawa wanakusanya majeshi. Habari zilipomfikia Mtume swalla sallam kwamba hawa Bani Khuzaa, Banu al-Mustaliq yajma' al-jumu'a liharbihi, wanakusanya jeshi kwa ajili ya kumpiga vita yeye. Fakharaja lahu alayhi salatu wassalam fi jam'in kathir, akatoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawatokea yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kundi kubwa, kundi kubwa kabisa. Wao walipanga njama zile za kukusanya vikosi ili wakawashambulia Waislamu, kwa sababu kwanza walipata ujasiri, lakini pia walitaka kuchukua tahadhari ya mapema, kwa sababu wanajua kwamba lazima Waislamu watawafuata kwa kuwa walitia mchango mkubwa kwenye vita vile, vita vya Uhud, kwamba sisi tulikusanyika na Makuraishi tukaenda kupigana Waislamu. Sasa hawa Waislamu walivyo hawa, baada ya kuisha hivi vita tutaanza sisi kabla ya Makuraishi. Kwa hiyo tukaeni tahadhari, tukusanye jeshi, tukaanza kushambulia sisi kabla tujashambuliwa. Walikuwa na ujasiri huo, lakini pia walikuwa tayari wameshapata hofu ya kwamba zamu yao inakuja ya kushambuliwa wao. Sasa anaeleza hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zilipomfikia akakusanya jeshi, akatoka na kundi kubwa la watu, wa walla ala almadinati Zaid ibn Haritha, na akamtawalisha katika mji wa Madina Zaid bin Haritha radhiyallahu anhuma, radhiyallahu anhu, wa kharaja ma'ahu min nisaihi Aisha wa Ummu Salama radhiyallahu anhuma, na akatoka pamoja naye katika wake zake Aisha na Ummu Salama radhiyallahu anhuma, akatoka nao katika wake zake, akatoka na hao wake zake wawili. Wa kharaja ma'ahu nasu min almunafiqin, na walitoka pamoja naye watu katika wanafiki. Kuna watu katika wanafiki na wao wakataka kufuata kwenda katika vita hivi. Lam yakhruju qattu fi ghazwatin mithliha, hawajawahi kutoka kabisa katika vita mfano wake. Vita vyote wakiambiwa kutoka wanakwepa, lakini hivi walitoka.
Yarjun an yusibu min aradhi dunya, wakitarajia kupata fungu la dunia au vitu vya dunia. Ndio malengo yao, kwamba kuna vitu watavipata, kwamba hawa hivi vinavyotoka kwa wingi namna hii tutakwenda kuwashinda, tutapata ghanima. Watu wamepata ghanima Dumatul Jandal kirahisi tu, kwa nini tusiende na sisi? Na wao wakapata tamaa kwamba waende katika vita vya Bani al-Mustaliq. Allahu almusta'an. Anasema wa fi athna'i masirihi alayhi salatu wassalam iltaqa bi'aini Bani al-Mustaliq, katikati ya kwenda kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake, katikati ya safari yake ya kwenda kwake akakutana na mpelelezi wa Bani al-Mustaliq aitwa Ain. Yani kusema Ain maana yake ni jasus. Al-Ain, akakutana na mpelelezi au jasusi wa Bani al-Mustaliq. Wao nao walikuwa wametuma jasusi wao aende Madina akachunguze. Sawa. Fasalahu an ahwali al-adu falam yujib faamarahu biqatli. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza kuhusu hali za maadui vipi huko, katika habari za ndani kuhusiana na jamaa zake Banu al-Mustaliq. Tumekukamata, toa taarifa, jeshi lenu mko watu wangapi, mmejiandaa vipi, wapanda farasi wangapi, watakao hivi, yani maswali kama haya, maandalizi yako vipi na mingineyo ambayo yatawapa faida Waislamu kwenye mapambano yao haya. Kwa hiyo alipohojiwa akakataa. Anasema fasalahu an ahwali aladu falam yujib, akamuuliza kuhusu hali za maadui hakujibu, akaa kimya. Faamarahu biqatlihi, akaamrisha Mtume, au faamara biqatlihi, akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuuawa kwake. Hiyo ndio adhabu yake, utasema au utauliwa. Kwa namna walivyokuwa wameonyeshwa hikdi katika nafsi zao, yeye yuko tayari kufa, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya sharafu yake, yuko tayari kufa, ni uweni tu, lakini sisemi haya. Walamma balagha al-Haritha rais al-jaysh maji'u al-muslimin al-harbi, wakati zilipomfikia habari Al-Harith ambaye ni kiongozi wa jeshi kuja kwa Waislamu kwa ajili ya kuwapiga vita, wa annahum qatalu jasusahu, na kwamba wao wamemuua yule jasusi wake. Khafa huwa wa jaishuhu khawfan shadida, alipata hofu, waliogopa yeye na jeshi lake, akapata na hofu kubwa, hatta tafarraka anhu ba'dhum, mpaka wakamkimbia kumwacha yeye baadhi yao, mpaka baadhi yao wakatawanyika kumwacha yeye. Hatta tafarraqa anhu ba'dhum, mpaka wakatawanyika kumwacha yeye baadhi yao, mpaka baadhi yao wakatawanyika kumwacha yeye, kwamba hatuwezi kukaa tena hapa. Walamma wasala almuslimuna ila almuraisi tasafa alfariqan lilqital, Waislamu walipofika katika sehemu ya Almuraisi. Sehemu ya Almuraisi ni sehemu kwenye upande wa pwani ya Qudayd ambayo kuna chemchemu ya maji pale. Anasema walipofika eneo lile, tasafa alfariqani lilqital, yalikutana, yalipanga safu makundi mawili kwa ajili ya vita. Baada an arada alayhim alislam falam yaqbalu, baada ya kuwadhihirishia wao Uislamu na wao hawakukubali. Hii riwaya kwamba wao walidhihirishiwa Uislamu ni riwaya ambayo fiha ma fiha sawabu, lakini inaonekana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aghara ala Bani Mustaliq, aliwavamia tu kwa kuwashtukiza Bani Mustaliq, hakutaka kufanya ardhi kwa wao ya Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu tayari wao walikuwa tajahazu lilharb, washajiandaa kwa ajili ya vita. Sawa.
Kuna mambo mengi watu wa tarikhi wanayataja, lakini ukiweka katika mizani ya watu wa hadithi utakuta baadhi ya riwaya hazijathibiti. Kwa mfano, kuna baadhi ya vitabu vyaeleza kwamba idadi ya Waislamu waliotoka kwenda katika vita vya Bani al-Muraisi ilikuwa ni 700, lakini haijathibiti riwaya sahihi katika hilo. Na Imam Dhahabi ametaja hilo. Ukiangalia katika Sahihu al-Bukhari na Sahihi Muslim katika hadithi ya Abdullah bin Umar, na Abdullah bin Umar alihudhuria katika vita hivi, wanaeleza ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aghara ala Bani al-Mustaliq, aliwavamia, yani hakuwafanyia ardhi ya Uislamu, aliwavamia tu na akaanza kuwashambulia, na hali ya kuwa katika wanawalisha, wanaonyesha maji wanyama wao katika mtu, katika chemchemu. Lakini riwaya nyingine zinaonyesha ya kwamba alifanya ardhi ya Uislamu kama hapa anavyoeleza. Lakini nani atakayepambana na riwaya ilikuwa katika Sahih al-Bukhari? Haya, anasema baada an arada alaihim al-islam falam yaqbalu, baada ya kuwadhihirishia wao Uislamu lakini hawakukubali kwamba jamani, msilimu, aslimu taslamu, silimuni mtasalimika, ili msalimike. Wakakataa. Fataramau bin nabl saa, wakatupiana vyembe, wakatupiana mishale, ikawa wale warusha mishale na warusha mishale kipindi kitambo fulani, saatan, kwa kitambo fulani. Thumma hamala almuslimuna alaihim hamlata rajulin wahid, kisha wakawashambulia, kisha Waislamu wakawashambulia wao shambulizi la mtu mmoja, yani kama kushambulia kwa pamoja, bab kama akapiga mtu mmoja. Na hii ilikuwa ni moja katika mbinu ambazo Mtume swalla sallam mara nyingine akizitumia. Wale hawajajipanga tayari wameanza kuwashambulia kwa pamoja. Hivi alifanya katika vita vya Uhud, wakashambuliwa shambulio kubwa la kushtukiza lenye nguvu kubwa, jambo ambalo liliwapelekea washirikina wakimbie, wakatupa mizigo yao na vitu vyao, wakawa wanakwenda mbio wanaelekea huko walikotoka. Walipoona hivyo Waislamu wakaacha, wakaasi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafukuza huku. Kumbe wale wametumia mbinu wanakimbia, wengine wanazunguka kwa nyuma, alafu wale walikuwa wakifukuza wakasimama, na huku nyuma tayari imekuja jeshi jingine. Waasaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Kwa hiyo na hapa alifanya hivyo, alifanya hamla, shambulizi la mtu mmoja. Fahamala, anasema thumma hamala almuslimuna alaihim hamlata rajulin wahid, kisha waislamu wakawashambulia wao shambulizi la mtu mmoja. Falam yatruku lirajulin min aduwwihim majalan lilharb, hawakumwachia mtu yoyote katika maadui zao nafasi ya kukimbia. Hawakumwachia yoyote katika maadui zao nafasi ya kukimbia. Hakupewa mtu pumzi ya kukimbia, watu wote wakadhibitiwa pale. Bal qatalu 10 minhum, bal qatalu 10 minhum wa asiru baqihim au baqiyahum ma'a an-nisa'i wadh-dhurriyya. Pia masala ya idadi haijasihi, Hakuna riwaya iliyosihi kuhusiana na idadi ya waliouawa wala idadi ya waliotekwa wala mali, isipokuwa riwaya iliyokuja kwa Ibn Ishaq, waasiru baqiyahum ma'a an-nisa'i wadh-dhurriyya, wakawateka waliobaki katika wao pamoja na wanawake na watoto. Wastaqul ibla washiyah, na wakawaswaga ngamia na mbuzi na kondoo, yani wakawachukua wote. Wakanat al-ibilu, pia idadi, riwaya za idadi pia zijathibiti. Wakanat al-ibilu alfa ba'ir, ngamia walikuwa ni ngamia 2000, ngamia 2000. Washiyahu 5000, na mbuzi na kondoo 5000. Wastamala ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam ala dhabtiha maulahu Shukran, na akamtumikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastamala, Akamtumikisha, wastamala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtumikisha ala dhabtiha, kuwadhibiti hao wanyama. Akamtumikisha nani? Maulahu, huri wake aliyekuwa mtumwa wake aitwa Shuqran, na huyu katika walioshiriki kumwosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, maula rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ala al-asra Buraida, na akamtumikisha wakamtawalisha juu ya mateka, akamtawalisha Buraida. Akamwambia wewe utawasimamia mateka wote, na wewe Shuqran utawasimamia wanyama wote, utakuwa uko chini yako wasimamie. Wakana fi nisa'i al-mushrikin Barratu bintu al-Harith sayyidul qaum, na alikuwepo katika wanawake wa washirikina mwanamke anaitwa Barra bintu al-Harith ambaye ni sayyidul qaum. Huyo al-Harith sayyidul qaum, huyo al-Harith ndiye kiongozi au ndiye bwana wa watu. Tukisema kwa kasra hapo sayyidul qaum kwa jari itakuwa nini? Al-Harith, na ndivyo hivyo ndio sawa. Ukisema sayyidul qaum labda utafute wajihi mwingine kwamba ni habari ya mubtada ambayo wa huwa sayyidul qaum, tafaa sawa. Waqad ukhidha min qaumiha mi'ata bintin asra, walichukuliwa kutoka kwenye jamaa zake mabinti 200 hali ya kuwa ni mateka katika familia yake. Wuzi'at ala almuslimin, wale banati wale wakagawanywa kwa Waislamu, wewe chukua huyu, wewe chukua huyu. Falyuadhin muadhin, tumalizie hapa kipengele hiki. Naam, نكمل ما بقي.